Naibu wa Rais William Ruto amemuidhinisha rasmi aliyekuwa katibu mratibu Patrick Ole Ntutu kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Narok kwa chama cha UDA. Gavana wa sasa wa Narok Samuel Ole Tunai kadhalika amemuidhinisha ama ameidhinisha nafasi aliyopokezwa Ntutu na kuahidi kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao. Na sasa anavyotuarifu Mike Kaguongo, hebu tusikilize uketo wa taarifa hiyo.
Kaunti ya Narok Jumanne, naibu rais na kikosi chake cha Kenya Kwanza wakadunda kusaka uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Umati nao ukaitikia wito. Kwenye kampeni hizo, naibu rais William Ruto akamuidhinisha aliyekuwa katibu mratibu Patrick Ole Ntutu kuwania wadhifa wa ugavana kwa tiketi ya Kenya Kwanza.
Kila mwananchi wa hapa Narok awe na bima ya afya ya NHIF. Mtu asiuze ng'ombe yake tena, mtu asiuze tena ardhi yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali.
Wadhifa huo kadhalika ulikuwa unamezewa mate na mbunge wa kaunti ya Narok Soipan Tuya pamoja na mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo kwa tiketi ya chama cha UDA, ila wawili hao wakaamua kuweka tofauti zao kando na kumuunga Patrick Ole Ntutu.
Kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi naenda kulinda nyinyi, mali yenu na kazi yenu yote ile ambayo mnafanya.
Naibu Rais William Ruto akiwaahidi wakazi wa kaunti hii jumla ya shilingi bilioni 100 ambazo zitatengewa kilimo, ajira, ustawishaji na mipango ya nyumba za kisasa ambazo zitafanikisha kubuniwa kwa nafasi zaidi za kazi miongoni mwa Wakenya. Majuma mawili yaliyopita, Gavana Samuel Ole Tunai alipendekeza nafasi yake kuchukuliwa na Ole Ntutu. Kwa muda sasa, viongozi na wakazi wa kaunti ya Narok wamekuwa wakimshinikiza Gavana Tunai kumtaja mrithi wake atakapoondoka afisini baada ya kuhudumu kwa kipindi cha mihula miwili. Tunai amesema kaunti hiyo inahitaji kiongozi kama Ntutu mwenye ari ya uongozi na mkakamavu kisiasa. Naibu Rais alikuwa ameandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula. Mike Kaguongo, TV47.